Kwanza nichukue fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa sherehe hizi tulizo nazo za miaka 61 ya Mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Lakini la pili ni pongeze mashirikiano makubwa ambayo tunayo kati ya wizara ambayo naiongoza mimi, Wizara ya Kazi, Uchumi na Uwekezaji, ambayo ndani yake kuna taasisi ya uwezeshaji wananchi kiuchumi, na hapa tunachokizungumza zaidi ni wajasiriamali. Na changamoto kubwa ambazo zipo kwa sasa ni kwamba wajasiriamali hawa wanapotengeneza bidhaa zao wanakuwa wanakosa ile upatikanaji wa alama za ubora, na hii inatokana na pengine bidhaa ambazo wanazitoa sio nzuri au zile taratibu zinazotakiwa pia hawazifati. Kwa hiyo mafunzo ni muhimu sana, na ndio maana sasa mashirikiano baina ya taasisi hii ya viwango pamoja na taasisi ile inayoshirikia uwezeshaji wa wananchi kiuchumi kwa maana ya ZEA tumeanzisha rasmi, na kazi kubwa ambayo inafanyika sasa hivi ni kutoa mafunzo na tayari tumeshatiliana makubaliano, saini ya makubaliano, hati ya makubaliano kati ya ZEA na hii taasisi ya ZBS katika kutatua haya matatizo yaliyopo na hizi changamoto wanazozipata wajasiriamali. Kwa hiyo mashirikiano haya sana yanalenga kwenye kutoa mafunzo, lakini pia yanalenga katika kuwatembelea hawa wajasiriamali ambao wanafanya hizo bidhaa, wanatengeneza bidhaa ambazo kinachotakiwa sasa ni kuhakikisha wanapata soko, na upatikanaji wa soko ni lazima bidhaa hizi ziwe na ubora na viwango vinavyotakiwa. Na ukiachana na hilo, kuna mambo mengine mbalimbali yakiwemo ya maonyesho. Tuna mashirikiano makubwa kati ya hizi taasisi zetu mbili, wizara pamoja na Wizara ya Biashara, lakini kwa kupitia hizi taasisi zetu za ZEA na ZBS. Kwa hiyo mashirikiano haya sasa yalipelekea kupatikana kwa component moja muhimu sana ya Fast Growth Project. Huu ni mradi mkubwa ambao kazi yake kubwa kutakuwa na component ya kutatua matatizo ya wajasiriamali ikiwemo hilo swala zima la kuwa na bidhaa zenye ubora na viwango. Lakini pia mimi nitoe pongezi kubwa kwa taasisi hii ya ZBS kwa uongozi wake, mkurugenzi mkuu wake. Kwa kweli wanafanya kazi kubwa na mbio ambazo anazienda tunaziona kama serikali, na tuwatakie pamoja na wafanyakazi wote sikukuu njema hii ya sherehe zetu za Mapinduzi ya Zanzibar. Asanteni sana.